E bwana, mambo ni aje? I say, hii ndio time ya kutazama The5 ukiwa na Kiligo 24 on the screen. Mwanangu we, kama uko mbali na televisheni yako basi sogea karibu tuweze kulisukuma gurudumu pamoja kabisa. Leo ni The5 tu ndo nazidi kukiwasha mtaani na leo niko kijiji fulani hivi Sima. Leo nimetembelea kijiji cha Sima, niko na bonga na wanangu, lakini pia niwakumbushe tu kwamba TV ni moja tu, Hayato. Bwana, ukiswitch on Hayato TV basi utakutana na Kiligo 24 kama hivi, mida kama hii akiwa na kiwasha. Wanangu we, basi kaeni kinamna hiyo, twenzetuni kitaani tukafanya mambo yetu, au sio? Pamoja sana wanangu, na wakubali ile hatari sana. Vipi?
Poa, niko poa mimi.
Uko poa kabisa? Unaitwa nani na ni mwenyeji wa wapi?
Naitwa Boniface, ni mwenyeji wa Kakola, Sima hii.
Kakola. Hapa leo uko wapi?
Niko Sima.
Upo Sima. Hivi Sima, neno Sima lina herufi ngapi?
Neno Sima lina herufi nne.
Herufi 4. Hivi kwa mfano sasa ukipungukiwa na send off mwilini, wewe kama wewe utachukua uamuzi gani? Yaani ile hatua ya kwanza utachukua hatua gani?
Sijaelewa kidogo lakini
Ukipungukiwa na send off mwilini, hatua ya kwanza utachukua hatua gani?
sijaelewa, ila natakiwa nieleweshe kidogo.
Send off huwa ni seli fulani ambayo ipo ndani ya mwili. Ushaona, inamfanya mtu apate furaha, acheke, atabasamu, ushaona, ndo send off. Ukipungukiwa sasa mwilini, kwani mtu akununa nuna tu kila muda, wewe utachukua hatua gani? Hatua ya kwanza kabisa.
Hatua ya kwanza mimi nitachukua nani kwenda kwa wataalamu kidogo labda. Kwa wataalamu zaidi, labda hospitali, labda na kitu fulani mwilini kinanisumbua.
Kweli.
Naweza kwenda hospitali.
Umetisha. Tuma salamu kwa watu watatu.
Namtumia salamu kwa dadangu yuko nani hiyo Geita. Anaitwa Misaji Ruben.
Ndio.
Alafu namtumia mpenzi wangu yuko Misanzi kule nani kule Chato, anaitwa Siwema.
Mwingine?
Mwingine ni mdogo wangu akiwa Geita, anaitwa Kamle.
Okay. Asante sana. Sema neno kwamba usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kufanya
Subscribe channel yetu.
kusahau yetu.
Pamoja sana.
Tuko poa.
Asante. 369 Kiligo 24. Bwana, leo nimekuambia niko Sima. Leo nimetembelea Sima na niko nazungumza na washikaji wangu. Au sio? Bwana, mambo ni aje?
Mambo fresh.
Uko poa kabisa?
Yaani fresh fresh.
Wanakujua kama nani, unapatikana wapi au ni mwenyeji wa wapi?
Yaani mimi napatikana humu humu, mimi ni mwenyeji wa Sima hii. Lakini kulipata kabisa nanipata Kioreli pale.
Yoleli.
Karibu na msikiti hapo.
Hivi ndugu yangu, neno Sima lina namba ngapi?
Herufi
Neno Sima lina namba ngapi?
ina namba 4.
Lina namba 4. Wa hakika kabisa. Hivi ikitokea kwa mfano sasa umepungukiwa au umepungukiwa umepata upungufu wa send off mwilini, ni uamuzi gani utachukua au ni hatua gani ya kwanza ambayo utaichukua?
Sijaelewa hapo send off maana yake.
Send off ni seli fulani ambayo iko ndani ya mwili, ushaona, inamfanya mtu aweze kucheka, kutabasamu, kufurahi, yani inahusika na mambo ya furaha furaha, ushaona. Sasa ikikupungukia mwilini kuna madhara fulani utapata. Wewe ni hatua gani ambayo utaichukua?
Yaani mimi hatua nitakayoichukua simeshatokea. Sasa nitafanyaje? Nitafuata tu, yani nitaanzia kwanza kwa wataalamu, kama kituo cha afya nitaenda, nitaeleza tatizo langu, mimi jamani hivi na hivi, unaona
Ndio. Pungukiwa na send off mwilini.
mimi nimepungukiwa na hiki, watanipa ushauri.
Ndio.
Ushauri watakaonipa kama ni kuanza huduma fulani, niko tayari kuenda, maana ili kusudi tu hali yangu ifanyaje, Ile irudi kuwa kawaida.
Irudi kwa. Uko vizuri sana ndugu yangu. Eh bwana, hebu tuma salamu kwa watu watatu.
Mimi salamu yangu ya kwanza namtumia mama yangu yuko Kiloleli pale, anaitwa Martha Manyirizu.
Ndio.
Ya pili namtumia babangu anaitwa Ukwaju Mabula.
Ndio.
Salamu yangu ya tatu namtumia mdogo wangu anaitwa Ngeleja Mabula.
Ngeleja Mabula.
Ngeleja.
Hebu sema neno moja tu, usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Shout out sana wanangu, au sio? Sima hiyo baba. Mheshimiwa, mambo ni aje?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Niko poa mzuri.
Wanakujua kama nani, unapatikana mitaa gani au ni mwenyeji wa wapi?
Wananijua kama Shija Fidelis Marimi, napatikana pande za Ijinga.
Ijinga. Ila leo uko wapi?
Niko Sima.
Hivi neno Sima lina herufi ngapi?
Ina herufi 4.
Herufi 4. Hebu niambie. Kwa mfano sasa wewe ukijigundua kwamba umepungukiwa na umepata upungufu wa send off mwilini, hatua gani ya kwanza ambayo utaichukua?
Hatua ya kwanza ambayo nitaichukua, nitakimbia kwanza sentani, sawa? Halafu nitaangalia mpungufu langu ambao nimepungukiwa mimi kama mimi, sawa? Ambao ninahitaji mimi linisaidie, nitalifanyia kazi kama mimi nilivyopungukiwa na pungufu hilo.
Unawashauri nini watu ambao sasa wanakuwa wanapungukiwa na send off mwilini alafu bado wanabaki nyumbani tu? Unawashauri nini watu kama hao?
Na washauri wa cha kuwashauri mimi ninachowashauri watoke nyumbani kwao, sawa? Waje masentani wapate kuelimika zaidi, ili angalau wapate elimu ndogo ya kuelimishwa na watu wengi.
Ni kweli ili kusudi wajue send off ni nini.
Sound of nini?
Je, tu wakawa wanabaki nyumbani wamekumba wamepungukiwa send off mwilini alafu bado wako nyumbani.
Kweli kweli.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu yangu ya kwanza namtumia dadangu Masa Fidelis Marimi akiwa pale pande za akiwa Mwanza Buswelu. Salamu yangu ya pili namtumia dadangu Salome Fidelis Marimi akiwa pande za Kayenze Butundwe.
Ndio.
Salamu yangu ya tatu namtumia babangu mzazi akiwa pale pande za Ijinga. Malizia salamu nne. Salamu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Haya, asante.
Hii ni Ngoko TV.
Haya, asante.
Asante sana. E bwana, leo niko Sima nazungumza na wanangu kama ulivyosikia, akiwa na upungufu wa send off mwilini, yeye anakimbilia center. Pamoja sana wanangu, tuzidi kupata majibu kutoka kwa washikaji. E bwana, niko kitaani. Dogo, mambo?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Unasoma?
Ndio.
Unasoma kidato cha ngapi au shule ya msingi wapi?
Nasoma shule ya msingi Sima.
Sima.
Ndio.
Hivi neno Sima lina namba ngapi?
Lina herufi 4.
Herufi 4.
Ndio.
Sio namba.
Namba
Hapo umeongea kwa haraka haraka, ukiongea polepole
lina herufi 4.
4 zile zile, si ndio?
Ndio.
Au sio? E bwana, hivi kwa mfano ukigundua mamako sasa ana upungufu wa send off mwilini, ni hatua gani ambayo utaichukua kama mtoto wake?
Mimi hatua ya kwanza nitamchukua na kumpeleka kwenye vipimo ili nijue namna gani ya kumsaidia ili aweze kupona.
Ndio.
Ndio.
Ukikuta sasa ndo ukampima sasa ukamkuta kweli amepungukiwa na send off mwilini, ni hatua gani ambayo kubwa utaichukua wewe kama mtoto?
Hatua nitakayochukua kwanza, nitaomba ushauri kwa daktari ili aweze kunipatia ushauri, na kisha nielekeza akanipatia ushauri, nitauliza ushauri kwa watu mbalimbali ili niweze nigundue tatizo, na ushauri utakavyonielekeza ndio naweza nikautumia ule ushauri ili kuweza kumsaidia mamangu.
Au sio? Mtumie salamu mamako.
Salamu, namsalimia mamangu anaitwa Susana Matias, anakaa Namonge. Ndio, namsalimia pia na rafiki yangu anaitwa Ibrahim Sangizi, anakaa Namonge.
Sema neno moja tu, usisahau kusubscribe channel yetu haraka haraka.
Usisahau nini?
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusabu channel yetu.
Malizia, usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Au sio?
Au sio?
Pamoja sana, waambie wana wa Sima ndo mimi huyu sasa.
Nawasalimieni wana wa Sima, ndo mimi za moyoni Tizita.
Au sio? Pamoja sana mwanangu, bado niko Sima, bado nazidi kuzungumza na wana. Shout out. E bwana, Hapa niko Sima mwanangu. Niko na mwanangu hapa. Mambo ni aje babu?
Good, inakuwaje?
Uko fresh?
I say good kabisa.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wangu, mimi mwenyeji wa Dar.
Da.
Naam.
Na hapa Sima vipi?
Hapa Sima hapa niko kipilika tu hivi kumpiga kampani mshikaji wangu, maana maisha kusaidizana. Naam.
Au upo likizo?
Hapa hivi nimeshamaliza kitambo, siko likizo, niko kikazi yani. Maana kazi haichagui pa kukaa.
Au sio?
Popote pale.
Hivi kwa nini umeamua kutoka Dar ukaja Sima?
Nimeamua kwa sababu ya mapenzi mimi na rafiki yangu pia, maana rafiki yangu nilisikia kaoa, sasa ikafikiri kwamba da nikikazana davu jamaa sijamtembelea, nikamwona nimfanyie klamu hiyo ya kumtembelea.
Au sio?
Kwa hapa niko nimemtembelea ndio kwanza hivi harakati kitatu napiga naye kama kawaida.
Hivi neno Sima lina namba ngapi?
Neno Sima. Sima, neno Sima lina namba 5.
Namba 5. Hiyo umehesabu kwa haraka haraka au pole pole?
Hiyo nimehesabu kwa haraka haraka.
Haraka haraka, ungehesabu pole pole.
Ningehesabu pole pole labda ingepitiliza yani.
Au sio?
Zingefika hata 6.
Au sio? Bwana, hivi kwa mfano tukagundua mdogo wako, kwa mfano umetoka Dar umekuja hapa Sima, ukamkuta rafiki yako sasa ana upungufu wa send off mwilini, ile hajajigundua, ni hatua gani utachukua?
Hatua nitakayochukua ni kumpa ushauri na kumpa nasaha ili apate kuichukua hiyo send off. Kama ana basi itabidi afanye juu chini ili aipate.
Ndio.
Na maana inasaidia mambo mengi.
Au sio?
Naam.
Mwambie wana kwamba usisahau kusubscribe channel yetu.
Basi usisahau kusubscribe channel yetu. Inaitwa channel gani?
Ngoko TV.
Ngoko TV. Tuko pamoja.
Shout out sana wanangu.
Kwa ina noma.
Poa poa. Bwana, mambo ni aje?
Mambo ni good good.
Upo mzuka kabisa mwanangu?
Mzuka kama vile vile mzee baba.
Wanakujua kama nani?
Mimi hapa nafahamika kama Bagaboi.
Bagaboi. Wewe unapatikana wapi?
Ndio ndio. Mimi napatikana hapo shopu.
Shopu. Hii kijiji gani kweli?
Hapa Sima hapa.
Sima. Hivi mwanangu unajijua kama wewe ni mrefu kuliko mimi?
Niko wazi inaonekana.
Kwa nini mwanangu?
Namshukuru Mungu, watu tumetofautiana maumbile.
Au sio? Hivi mwanangu, neno Sima lina namba ngapi?
Neno Sima lina herufi 4.
Herufi 4 sio namba.
Namba 4 hizo hizo.
Namba 4 hizo. Hizo umehesabu kwa haraka haraka eh?
Ndio ndio.
Ungehesabu pole pole ungepata ngapi?
Ungepata hizo hizo 4.
Hizo hizo 4. Au sio? Hivi kuna kamsemo fulani hivi mwanangu kanaitwa wanakatumia sana siku hizo washikaji. Piskali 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 piskali. Hivi unaposikia piskali wewe unaelewa ni nini?
Ah, huo msemo hata sijawahi kusikia, kwa maana ndo nausikia kwako.
Ndio unasikia kwangu, si ndio? Hivi mfano sasa ukijigundua wewe una upungufu wa send off mwilini, ni hatua gani ambayo utaichukua?
Nitaenda kwa dokta ili anipe maelekezo ili niweze kujitibu mapema.
Ndio. Ujitibu mapema. Na watu ambao wanakuwa na upungufu wa send off mwilini afu wanakuwa bado hapo nyumbani wametulia, wamebweteka, unawashauri nini au unawaambia nini?
Au na washauri waonana na dokta mapema. Kabla hawajazulika zaidi.
Ndio. Bwana, niko Sima.
Ndio.
Karibu sana nyumbani kwetu. Mimi napatikana Nyatukala.
Tuko pamoja, nitakaribia, usijali.
Au sio? Pamoja sana na wakubali sana wanangu. Tuzidi kuzama kitaa. Hii ni Sima. Mahindi shilingi ngapi ndugu yangu?
Hapa mahindi nauza 200, 300 hadi 100.
200, 300 hadi 100.
Yaani tunaanzia na 100, 200, 300.
200, 100, 200, 300. La 200 liko wapi?
Tuna bei.
Nzuri kabisa.
La 200 nzuri ni hili hapa hivi.
Hilo. Na huku?
Huko ni 300.
Basi tushomee zuri kabisa la 300 ndugu yangu, sawa?
Sawa sawa, haina shida.
Mambo vipi sasa?
Shwari kabisa, habari ya wewe?
Uko poa kabisa?
Mimi niko fresh.
Wewe ikifika jioni ndio mishemishe yako ambayo unafanya hapa Sima.
Nikifika jioni hii ndo mishemishe yangu. Kuanzia asubuhi nakuwa mashambani. Baada ya kutoka mashambani najitafutia kamia kashingapi hapa jioni sasa.
Wewe wanakujua kama nani?
Mimi hapa wananijua kama mchoma mahindi, pia wananijua kama mwanakwaya.
Mwanakwaya.
Ya.
Wewe ina maana wewe unaimba kwaya pia unachoma na mahindi, si ndio?
Pia nachoma mahindi.
Si ndio?
Sawa.
Hivi neno Sima lina namba ngapi?
Neno sima lina herufi 4.
Herufi 4. Sio namba?
Ni herufi. Maana si yale ni maneno. Kwa hiyo inakuwa herufi sasa.
Au sio? Hivi kwa mfano sasa ikitokea ndugu yangu kwa na upungufu wa senti mwilini, ni hatua gani ambayo utachukua?
Pale hatua ambayo nitachukua, nitaenda kwenye kipimo niangalie tatizo linalosababisha.
Wewe utaenda kwenye kipimo ujue Nini?
Nijue tatizo ni nini, kwa sababu kwa nini kose amani, kose raha. Kwa kutakuwa na tatizo ambayo bado itakuwa inasumbua katika mwili wangu.
Haya, kwa mfano sasa ndio ushagundua sasa kwamba hivi mimi sina send off mwilini. Ni hatua gani ambayo utaichukua kwa muda huo sasa?
Hatua ambayo nitaichukua, nitaanza kutafuta wataalamu wa afya kwamba nifanyeje ili angalau nipate hiyo send off.
Ndio.
Kwa washauri wapo ambao ni wataalamu wa afya. Kwa ushauri watakaonipa ndio nitaufanyia kazi.
Unawashauri nini sasa watu ambao hawana send off mwilini alafu bado wapo nyumbani tu wamekaa wamebweteka?
Ninachowashauri tu wachukue hatua, waende kituo cha afya wakatambue matatizo yao, pia wapate ushauri.
Ndio. Asante sana. Eh bwana, niko Sima ndugu yangu.
Sawa sawa.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza namtumia mdogo wangu anaitwa Sea, anapatikana Mwanza, fundi ujenzi wa nyumba.
Ndio.
Salamu ya tatu namtumia shangazi yangu anaitwa Sami, anapatikana Runzewe, mtaa wa Kabuhima. Salamu ya tatu namtumia mamangu mzazi, anapatikana Sengerema, maduka matatu. Salamu zangu ziwafikie sana.
Asante sana ndugu yangu, niko Sima kama nilivyokuambia toka mwanzo, na hapa ninavyoona hapa naenda kupata mwindi mkubwa kabisa ambao nitasafiri nao kuja nao huko nyumbani.
Sawa
Jamani, pamoja sana, tuzidi kuzungumza na wana.
sawa, tuko pamoja.
Asante sana.
Asante.
Haya, poa. Bwana, mambo ni aje?
Safi, nakuaje kwa?
I say fresh kabisa. Wanakujua kama nani, pia ni unapatikana wapi au ni mwenyeji wa wapi?
Jina naitwa Chazi Manyakenda Mwebea, ni mkazi wa Sima Majengo.
Ndio. Hivi neno Sima lina namba ngapi?
Neno Sima lina namba 4.
Namba 4.
Ndio.
Hivi ikitokea kwa mfano sasa ukawa na upungufu wa send off mwilini, ni hatua gani ambayo utaichukua?
Send off mwilini. Hapo sijakupata vizuri, labda unifafanulie kidogo.
Nikufafanulie. Unajua send off ni seli fulani hivi ambayo ukikosa mwilini unakuwa ni mtu wa kununa nuna, ni mtu yani mtu ambaye unakuwa na visilani muda wote, lakini ukiwa na send off mwilini muda wote unakuwa na furaha, unakuwa ni mtu wa kutabasamu.
Ndio. Ndio.
Nadhani ushakutana na watu ambao wananuna nuna kila muda, si ndio?
Sawa sawa.
Hao wanakuwa na upungufu wa send off mwilini.
Ndio,
Wewe kama wewe sasa ukipata kwa mfano ukiwa na upungufu wa send off mwilini utachukua hatua gani?
na maana unamaanisha hapo ni kama msongo wa mawazo au vipi?
Seli, inamaanisha seli, yani kuna seli fulani iko mwilini inaitwa send off.
Hapo brother lazima uchukue hatua ya kimatibabu hapo.
Lazima uende hospitali
Ya maana hapo ni upungufu wa kitu fulani mwilini. Ndio. Lazima hapo utachukua hatua.
Au sio?
Ndio.
Hebu ndugu yangu sema neno, usisahau kusubscribe channel yetu.
Hapo la kusema ni jambo moja tu. Ina maana ni kukubaliana tu na hali ya kimaisha, jinsi ya kujitatua, kupambana na hali yenyewe.
Au sio?
Ndio.
Pamoja sana, tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu za kwanza hapo nazituma kwa jamaa yangu anapatikana Arusha, Faustini Anthony Majige, nampa hai sana.
Ndio.
Salamu za pili nazituma kwa kaka yangu yuko Kayenze, anaitwa Mmoja Manyakenda. Salamu za tatu nazituma kwa rafiki yangu Leonard Felician Nganda akipatikana hapo Ijinga Sengerema.
Eh bwana, leo niko Sima mwanangu, kama unavyoona hii ndio Sima. Bado nazungumza na wanangu wa Sima kama kawaida, bado nazidi kusonga kitaani pamoja sana, usiniache. Jamani, niko Sima jamani. Eh bwana, mambo ni aje?
Kwema
Mzuka kabisa.
Bomba.
Wanakujua kama nani na unapatikana wapi?
Napatikana Sima, ninajulikana kwa majina Emmanuel Julius.
Manuel Julius. Hivi neno Sima lina namba ngapi?
Hebu rudia vizuri rafiki yangu.
Neno Sima lina namba ngapi?
Na namba ngapi? Na namba 4.
Na namba 4. Kwa haraka haraka hapo umehesabu, si ndio? Ila kama ungehesabu pole pole ungegundua ziko ngapi?
Ziko tatu.
Ziko tatu. Au sio? Hivi ndugu yangu, ukijigundua kwa mfano wewe kama wewe sasa una upungufu wa send off mwilini, ni kitu gani ambacho utachukua utafanya au ni hatua gani ambayo utachukua?
Na maana kwamba ina maana hatua kwamba nitakayochukua mimi nitaangalia kwamba nitaenda kwa nani, kwa washauri wenzangu watanishauri. Ina maana kwamba nitaenda pengine nitaenda kwa nani hao waganga na wenyewe watanishauri
Waganga. Unaenda waganga pia na wataalamu ambao ni madokta, si ndio?
na wataalamu.
Wakushauri. Wakishakushauri sasa hapo utachukua hatua gani wewe kama wewe?
Na maana kwamba na maana hatua nitakayochukua mimi na maana kwamba taona ni safi tu kwangu.
Tunaona ni safi tu. Ukikosa send off mwilini safi tu. Fresh kabisa.
Fresh kabisa ndugu yangu.
Basi tuma salamu kwa watu watatu kama ni fresh.
Salamu za kwanza namtumia nani mkubwa wangu anaishi Kahama. Salamu za pili namtumia mamangu mzazi yuko Sengerema. Salamu za tatu namtumia kakaangu yuko kijiweni huko.
Kijiweni. Asante sana. E bwana, bado niko Sima, bado nazidi kuzungumza na wana. Send off hii jamani jamani. Ni hatari sana. E bwana, kama ulivyoona mwanangu, nilikuwa pande za Sima, nilikuwa nazungumza na wanangu. E bwana, The5 inazidi kuyeya, inazidi kuchomoza, au sio? Inazidi kubamba na wana, inazidi kuzungumza na wanangu. E bwana, leo nilikuwa na maswali yangu mawili tu. Nilikuwa na neno Sima lina namba ngapi, lakini pia nilikuwa na swali fulani hivi send off. E bwana, kama unavyojua Sima ina maneno, haina namba. Au sio mwanangu? Lakini pia niwaambie tu kwamba send off ni sherehe ambayo inafanyika kabla ya binti kwenda kufunga ndoa, yani kabla ya harusi yenyewe, au sio? Ndio inafanyika send off. Lakini kuna watu wamepuyanga, kuna watu wameharibu, ni hatari sana. Bwana, ndio hivyo mwanangu, tukutane wiki ijayo kwa ajili ya kuliamsha vibe la The5, Kligo 24, Ngoko TV, lakini bila kuisahau Ayato TV. Mwanangu we, isubscribe channel yetu ya Ngoko TV ili kusudi kuwa wa kwanza kupata update zote ambazo zinapitia hapa Ngoko TV. Bwana, mimi ni Kligo 24, nyuma ya kamera Lino. Twenzetu mwanangu, au sio? Wiki ijayo.